Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my people. This is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love, support and everything that you've been doing manzie kwetu sisi wote tunashukuru sana. Nitasema tena kama you're using scratch cards, manzie achana na hiyo maneno, you can now start using 193 193 to buy credit. It's either using Airtel, Telkom or even Safaricom. So sina vitu mingine zingine za kusema ila kukaribisha our beautiful clients ambao wako ndani ya nyumba leo, sio wengine ila ni mam na ndugu yangu mwingine hapa. Nimekawia sana kazi ya muona, wacha nimsalimie ndugu yangu. Leo unakaa uko na stress sana, sijui ni nini mama.
Sana.
Karibu sana.
Asante.
Yes, karibu ndugu yangu, niambie.
Mimi niko siko vizuri.
Ehe.
Mm.
Mama, nishikie tu simu hapa tafadhali. Yeah.
Siko
Ulisema unataka nikutafutie mam na basi.
nilikuwa naomba
Na yeye akaniambia pia mlikuwa mmeongea.
eh,
Sasa I hope nitasikia ama maneno ni gani inaendelea.
sasa nilikuwa nimekupigia, nilikuwa nataka pia mamu, nilimpigia nikamwongelesha, kuna shida imenipata sasa, mambo yangu ni mabaya.
Ehe.
Ile yaso yangu ilikuwa nakwambia sasa imekatika, sasa imekuwa shida.
Maswali gani hapo?
Ah,
Ile asili yangu ya tax,
tax.
Oh, taxi. Oh.
Shida nini? Gari imefanya nini?
gari yangu imechukuliwa.
Hmm?
Hebu jieleze vizuri, imechukuliwa aje?
Gari yangu imechukuliwa na kamacha. Sasa hii nimekuwa sina kazi, nafanya tu hustling hustling tu mtaa.
Sasa kama okay, amechukua on what grounds?
Mm.
Gari si ni yako?
Gari ni yangu, lakini kuna mahali tulikuwa tumefanya biashara na yeye ile wakati nilikuwa nafanya na trailer.
Aha. Mhm. Mm.
So kuna vitu yake nilipoteza. Sa penye tulikosana, sasa amerudisha hizo kesi, anataka sasa nimlipe.
Sasa unajua utuambie vitu aje, hebu jieleze biashara aje, aje, kuwa tu clear.
Yeah, anaweza.
Unajua sasa unatuambia vitu gani?
Mm,
Ah, yeah, alafu naweza taka kuuliza,
Because you walikuwa marafiki, si ndio? Hmm? Mm.
mm,
uliniambia nipitie mam.
Mm.
Sijui ndo ulikuwa nataka kumwelezea hii ama ni nini. So wacha kwanza niwaache kwanza umuulize muulizane,
Mm.
mm,
sababu naweza uliza swali ikuwe ngumu tena na wewe kuwe ngumu.
Mm. Mm. Yeah, alikuwa amenipigia, then nikamwambia by the way hata leo nitakuwa hii area because nataka kutafuta Albanus because I really have to take him now.
Mm. Mhm. Yeah.
Pale mambo imefika sahi, I think it's high time nimchukue. So nikamwambia nitakuwa around today. So kama anaweza fanya nini akuje because aliniambia ni vitu haizi ongea kwa simu.
Yeah. Yeah.
So nikamwambia akuje aweze kujieleza tujue nini nini mbaya.
Yeah. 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 Ninashikanga hapa hivi kidogo hapo tu hivi. Eh. Au utachoka, weka tu hivi.
Mm.
Sitaki uchoke hapo sawa.
Mm.
mm.
Pole ndanunua mic.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Sasa Mama Albanus, nilikupigia juu niliona wewe ndio ule mtu unaweza nisaidia kwa maoni yangu, juu niliona wewe ni mtu wa unaweza sikiza mtu na ni mtu tunaweza saidiana maybe kwa maoni yangu eh,
Mm. Mm. Sasa unaona ni vizuri utueleze clear, utueleze nini biashara gani mlikuwa mkifanya, nini kafanya ndio achukue gari yako.
mm,
Unajua lazima pia akwe na kitu ya uko na kitu yake ndio achukue.
mm,
Unajua mtu hawezi chukua tu gari yako tu hivyo.
mm.
Mm.
Sasa wakati nilikuwa naendesha matrela
Mm.
Kuna mizigo yake alinipatia.
Mhm. Mizigo gani? Ndizi, nyanya, nini, mzigo gani?
Ilikuwa vitu ya boutique, ilikuwa vitu kama vitenge, viatu na vitu za kama hizo za boutique tu, vitu mingi, zilikuwa vitu za pesa mingi.
Mm. Mm. Mhm.
Saa venye alinipatia, nikamletea tu kawaida tu venye tu alikuwa ananituma
Mm.
Oh, ulikuwa ulichukua Uganda?
na nilichukua Uganda, so
Oh, ni kitu mlikuwa mkifanya.
alikuwa ananipea tu squad. Sasa hiyo ilikuwa squad tu alikuwa amenipatia,
Mm. Mhm.
Nakumbuka niambia ulikuwa unambebea sijui nyanya, sijui nini na nini, matunda. So like ni wewe ulibuy huko ama ni ilikuwa ni kitu yenye ni yake aliorganize, wewe ulikuwa unafanya kubeba?
ni vitu yake alikuwa ameorganize, alikuwa amenunua. So kazi yangu ilikuwa tu ni kudeliver, ilikuwa ni kuchukua nimletee tu. So wakati nilienda kuchukua, nilileta tu vizuri, ikafika. Sasa mahali niliacha, baadaye alinipigia simu akaniambia hizo vitu haziko. Mwenyewe alimwambia sijui haziko, sijui ni kuibiwa, ziliibiwa ama ni nini ilifanyika. So hiyo time tukatafuta tafuta kwanza. Venye tulitafuta, tulikaa sana tukitafuta, lakini hatukufua dafu, hatukuzipata. So maybe huyu mtu niliachia, nafikiria ni yeye maybe aliuza ama maybe alifanya biashara tu zake.
Okay, acha kuna mahali sijaelewa. Ulipelekea mtu. Huyu mtu mwenye ulipelekea yeye ndo alikuwa amekwambia umpelekee ama wewe ndio uliweka pale?
Mahali nilipeleka ni mtu alikuwa anajuana na yeye, so aliniambia nipeleke, aliniambia nipeleke hapo.
Yeye ndo alikwambia upeleke hapo. Okay, kuna wakati my mama alikuanga na kibanda na alikuanga anaweza tumana gunia za makaa zikuja na hizo trailer.
Mm.
So zikikuja zilikuwa zina kama hajafungua alikuwa zinabaki hapo, alafu trailer inapita. So let me ask you this.
Mm.
Wewe ulikuwa hiyo kazi ya trailer ilikuwa tofauti na kazi ya kamacha ama hiyo kazi ya kamacha bado ilikuwa inaingiana na ya truck?
Hapana, hii ilikuwa tu squad amenipatia, hii ilikuwa kando.
Oh, so ulikuwa unapitia pale nikawa ulikuwa unaiba kwa kampuni tu yani unaweka vitu pale kama.
Juu kuna space.
Oh,
Saa venye alikuwa ananijua kwa tunafanya biashara, akaniambia ninaweza mletea kuliko nikaa transport ingine kutoka huko kuleta huko, na mimi niko huko, unaona.
kweli.
So mi nikakubali, nikambebea vitu nikamletea.
Yeah. Ilikuwa mara ya kwanza ama bado ulikuwa unabeba zingine?
Nilikuwa nabeba,
Oh, yaani ilikuwa tu ni kawaida tu unachukua huko unatoka huko unakuja Kenya unafanya nini, si ndio? Anyway,
nilikuwa nabebea watu wengi, si yeye hata peke yake.
so hiyo imeingiana aje na gari yako kuchukuliwa saa hii?
Sasa venye hizo vitu ilipotea, tulikuja tukaongea, juu ni vitu ilikuwa pesa mingi. Tulikuwa tukaongea juu alikuwa rafiki yangu pia, tukaongea tukakubaliana hizo story iishe.
Mlikuwa bado mlikuwa mna date hiyo wakati na yeye?
Tulikuwa tumeanza anza hiyo, unajua.
Kwa hiyo mlikuwa mnashare kila kitu.
Ulimix biashara na dating.
Unajua sasa hii mambo inafanyikanga tu madhe.
I know.
Aliniambia hivyo ndo walikutananga akiwa na
Mm.
Sasa venye tulikuja tukatafuta zikapotea, tulikaa chini na yeye tukaongea, tukasema juu maybe ni bahati mbaya na si mimi maybe nimepoteza, ni huyu mtu wake mwenye nilimwachia, si unaona?
Mm. Mm.
Sasa tuliongea tukaagree hiyo story iishe.
According to wewe umesema ni vitu za pesa mingi. Ukimwangalia hiyo wakati na hizo vitu zilipotea, alikuwa able ku replace hizo vitu, yaani alikuwa venye unaweza poteza hii kitu na maisha iendelee. Alikuwa hivyo anaweza endelea ama zilimrudisha chini kibiashara?
Hapana, yeye alikuwa tu imara kabisa na alikuwa sawa,
Alikuwa sawa.
Oh.
tulikuwa na mali. So niliona tu hata aliniambia tuachane nazo tu na hizo stories zikaisha. Sasa tukaandika tu ile vitu imepotea na yeye akaweka tu record.
Mm.
Unaona?
Sasa mimi akaniambia amenisamea, hiyo story imeisha.
Mm.
So maybe sijui huyu mtu mwenye nilienda kumwachia ni kama walikuwa wanajuana, maybe biashara zingine zao. Sasa wakati zilipotea, tuliongea, akaniambia tuachane na hiyo story kabisa, amenisamea na mambo iendelee kama kawaida. Sasa juzi juzi venye nilikuja nikadai mtoto wangu, maybe alienda akakasirika na huko, ama maybe wamekasirishwa na maybe bwanake.
Ah.
We, msichana atatuonyesha.
Ai.
Sasa
Lakini wewe Shem pia ukijua hiyo vitu zote zilitokea, alafu tena ukakuja kutokea kuuliza huku, unaona una risk maybe atakumbuka, ama pia huko unakumbuka hizo vitu.
Mm. Eh. Mm.
sasa hiyo si mkiongea, maybe sahii tuongee na wao, nikipoteza kama kitu yako na tuongee, uniambie tuachane na hizo mambo, si unajua hizo mambo zimeisha. Sasa baadaye kumbe yeye hiyo kitu ilikuwanga kwa roho yake tu, maybe sijui, ama maybe yule mtu ni biashara walikuwa na wamefanya na yeye, baadaye watakuja kuniletea shida.
We, mimi mambo ya DNA nimelipua mambo mengi sana. Mm? Na sasa alichukua gari aje? Ilikuwa kwa parking aje?
Sasa gari
Kwani hakuna access, hakuna kifunguo? Mm.
ama access. Unajua alienda akachukua ma lawyers, akachukua, unajua tulinote hizo vitu zilipotea.
Mhm.
Sasa alikuja na list, alikuwa ameandika mimi ndio nilipoteza. So alienda akachukua lawyer, wakakuja hali tu na
Ilikuwa lawyer kweli ama tu ni mtu wake? Unajua kamacha ni mtu mjanja.
Mm.
Okay. Ah, okay. After kuja na lawyer akasema nini? Pole kwa kukatisha.
Sasa wenye alikuja na lawyer, si alikuja na hiyo faili ya hizo vitu ilipotea.
Mhm.
Sasa akaniambia kulingana na venye tumekaa, yeye anataka nimlipe mali yake. Sasa juu mimi
Alikuwa amelist amount.
alikuwa amelist kila kitu, alikuwa ameandika mpaka toto ya pesa.
Mm.
So venye alikuja, si wakanielezea, na mimi juu ni kitu nilikuwa najua, sikushinda nikibishana sana.
Mm.
Si mimi nikakubali tu.
Kwa release, we?
So according to yeye alikuja na intention ya kuchukua tu hiyo gari.
Alikuwa na intention ya kuchukua gari.
Mm. Ama kuchukua kitu yote inaweza mlipa deni yake.
Mm.
Alikuwa anataka kuchukua tu kitu yenye tu inaweza rithi, inaweza simamia mali yake.
Mm.
Maybe sijui tuendelee kukesi, tutafute kama naweza mlipa hizo mali yake, ama maybe anataka hizo gari yangu.
We?
Unakuanga na swali lingine kando na hiyo?
Mi nafanyanga hustle. Si unaona sasa kama sahii nafanyanga hustle ya welding.
Oh.
Sasa venye alichukua,
Part time ama unakuanga umegea mtu unaenda pia zingine ikoaje?
sikuwa nashughulika naye sana venye nilikuwa na tax. Sasa venye alichukua ndio sasa nimerudi hiyo side. Kaona sasa wacha niingilie at least niweze kujikimu kimaisha.
Mm.
Pia kuna watu wananitegemea. Kwetu mimi ndio first born. Unaona? Mamangu huwa ananitegemea.
We?
Kuna wadogo wangu pia huwa wananitegemea. Sasa nikaona shida siwezi kaa hivi.
Upele huwezi kaa hivyo, huwezi. Eh? Hii.
Sasa mimi nilikuwa naomba kama madhe unaweza niongeleshea yeye
Mm. We?
anirudishie gari yangu.
Shem. Unaona hiyo damage amefanya kwa nyumba yangu?
Mm, mm,
Hmm? It's beyond repair. Sasa nitaanzaje kuongelesha kamacha surely? Eh? Ona vile amenifanyia, ameniharibia. Yaani Albanas ndio huyo, baba yake ndio huyo, shamba ndio hiyo, nyumba. Yaani mimi niko tu zero. Hmm? Unajua hata yeye hatuwezi onana.
mm,
Hatuwezi onana kabisa kabisa kabisa. Sasa tunaweza kusaidia aje? Because hiyo mambo amenifanyia kwa familia yangu it is too much, too much. Yaani hata nikimwona nasikianga tu mm-mm.
mm.
Mm. Sasa mimi nitamu approach aje?
Sasa si unajua.
Because ujeni wa vita, kelele, matusi. Alafu sahii akona kitu tangible, atasema si alinifanyia. Si alinifanyia, si ndio hizi mizigo zangu ziko wapi? Uje sasa bado anaweza niingiza hata ulikuwa kwa mpango, kwa hiyo ule unanichukia, ulikuwa na mpango na shemu uchukue mali yangu. Because yeye akapata mali anaweza nishikia, me I'm just done. Uje sasa nanga kitu tangible na kitu ati na wait. But sahii atasema mlikubali mkaandikiana, that was your girlfriend. Si ndio? Mliandikiana aje? Because kama kunisamehea. Uje pia hapo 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 kuna venye ulijifunga kiasi.
So unajua madhe, mtu akikusamea wewe hata wewe unaonanga maybe hiyo kitu imetoka. Hata
Lakini sasa amekusamehe, ange put in writing. Unajua hiyo kuput in writing hiyo hapo.
sasa unajua maybe mtu yeye alikuwa anaendesha, mimi sikujua. No. Sasa mimi nilikuwa naomba haki kama inawezekana madhe.
We?
Jaribu tu umuongeleshe haki. Hata kama sijui utatumia njia gani, naweza omba haki tafadhali. Juu sasa mimi sina kitu ya kufanya haki kusema ukweli.
Alichukua gari lenyewe lini?
Amekaa sasa ni kama nikamaliza wiki moja. Juu nilikuwa na jaribu kumuongelesha ongelesha. Nione maybe kama tunaweza solve, lakini akaniambia hizo maneno hawezi. Hata hawezi nisikiza.
Na anatumia gari lenyewe ama ameweka tu kwa parking?
Mimi sijui, hapo sijui.
Logbook.
Huku umeweka tracker.
Sasa niliwapea tu, niliona tu badala ya kushinda tukibishana sana.
Nyone. Nyone the Na ni kitu by the way, una kitu written, hiyo inafunganga mtu haraka sana.
Na kamacha ni mjanja. Yaani anakuandikishia kila kitu alafu anakuambia eh.
Huyu mtoto mjanja amekusamehea.
Ai.
Wewe unakumbuka that time alisema amekuja kumaliza watu. She knew what she was doing. Ali strategize mambo yake. Because kama sasa hiyo gari something is written. Na amekubali alipoteza vitu. Na sasa mwenye kupelekea vitu hakuna, lakini by the way hakuna hizo vitu umedeliver na sign.
Hakuna.
Huyu mwenye
Hakuna vile unajua ukiniletea kitu I'll have to sign nimepokea. Hakukuwa na kitu kama hiyo.
sasa unajua madhe, ukinituma uniambie mimi kitu nipelekee J. Unajua mimi sina haja ya kushinda ati hapo tuende kusana. Hakuna si biashara nilikuwa nafanya ya kampuni. Naona ni mzigo tu amenipatia. Nipeleke tu, nipelekee J pale. No.
Lakini unajua pia.
Oya, huyo okay, huyo mtu ulikuwa unapelekea.
Sasa J hakuna kitu anaweza sign.
Ulikuwa unampelekea ni yeye anauza ama ulimpelekea yeye akae kamacha aende kuchukua?
Alikuwa amwekee akuje kuchukua.
Amwekee. Akuje kuchukua.
Sasa sijui ni kama senda fulani.
So ni kama center fulani. Mnaacha pale na mwenye mzigo anakuja anachukua akienda.
Yeah, by the way,
Lakini mtu alikuwa anamjua.
hizo vitu hufanyika. So unaona hata mizigo from maybe from home inaandikwa tu jina yako kama sana kutumia si ni jina yako tu na namba. But it always go next time. Alafu tena ujepa maybe alikufanya hiyo nikisema kitu ya magendo because kampuni iko ikijua unafanya vitu kama hizo. By the way hapo tena pia hakuna kitu ingeandika.
Kampuni kweli.
Ai, alafu tena they were dating.
What?
Sasa ilikuwa ni kama familia.
Yes. Eh.
Sasa sikushinda nikishughulika sana juu sasa ni mtu wako ana ule mtu wake anamjua, sasa anaenda kusaini nini?
We? Naitwa boy child. Boy child mko na shida. Mshauri child. Hey, we? Hmm? Sasa sijui ni firstborn tutapigia magoti. Hmm? We just fast for firstborns now. Hmm?
Enyewe, first ones they go through challenges a lot.
Mm. Hey. So many challenges. So many. Because kama yeye alikuwa akifanya tu maybe apate something extra. Hmm? Sasa naona vile imekuingiza kwa shida. Because hiyo umeandika written aki itakuwa ngumu, sio sikudanganya, itakuwa ngumu because it is written. Sasa unless now you solve out of court. You have to solve out of court. Sasa ni yeye tu aguzwe, a release. Hmm? If not that, asahau tu mambo ya gari.
Kamacha anasameanga kweli?
Hmm?
Kamacha anasameanga.
Lakini
Kama na aliambia Albana za hapa alimwambia tu vizuri, jaribu uguze kitu yoyote hapo kwa nyumba.
We?
Unaona saa hizi ndio huyo ndio mnasema Albana is homeless saa hii.
Wacha homeless, he's even dirty, he's something else. Hmm? Ukiona nikisema namchukua, mm-mm. Mm-mm.
Ai.
Because hata sipatangi usingizi. Sasa una mwingine. We?
Sasa hiyo mi I don't know, I don't know, I don't know because kitu written ni ngumu. Hiyo ya kisheria it's hard. Kitu written.
Mimi sikatai, lakini ningeomba tu kama maybe kuna mtu anaweza kumwongelesha, maybe anirudishie hiyo gari kwanza na tuandikanie, maybe nitakuwa namlipa kidogo kidogo.
Mm? Mm. Mm.
Installment.
Mm.
Eh,
Mm. Sasa ule mtu sasa angemsaidia ni Albana sababu naye hajielewi.
Basi mwenyewe anaweza sikiza shem kweli.
Mm?
Hata saa hizi si labda.
Ati? Unajua sasa yeye kiboko imemchapa ya dunia.
Bana sana anarudishanga akili hapa, anaenda inapeleka, anairudisha 100 meter, anapeleka 1000 meter mbele.
Mm? Mm. Mm.
Sasa haujuangi.
Mm. Sahii mahali imefika tena kosa mahali pa kulala. Mm?
But
Oh, if not that, we look for Miriam. Ni Miriam ama ni Mercy? Unajua sishikangi ni huyu msichana.
au wote tu wawili ni mmoja.
Ni mmoja.
Alisema kabla aokoke alikuwa anaitwa Mercy.
Mm.
After kuokoka akaitwa Miriam.
Mm.
mm,
Sana huo. Mm. Kama si hivyo, tafuta Baba Albanus.
mm,
They in good terms.
mm.
Wewe mwingi, ujue tu vile utamuingiza box hapo sasa usiniingize hapo.
Wako in good terms na kamacha ama Albanus.
Na kamacha na Albanus waelewane.
Wanaongeanga?
Hmm?
Wanaongea.
Definitely they talk.
Fine.
Hmm? They are sitting on the same boat. They are on the same boat. Sasa ni Baba Albanus atafuta.
Sasa si
If not that, I think you just go legal. Just go legal, you file a case, aitwe, you agree.
But sasa kama akona written documents,
No, yeah, it's written, but you know, you can also agree. Yes, nimekubali hizo zilipote. Then still wewe ulipelekea mtu mzigo, si ndio? Si alipokea.
huyo mtu ulipelekea.
Pia huyo alipokea pia should be there.
Huyo mtu mwenyewe ulipelekea,
I just wish
unajua anything kumuhusu, ako hapo ama bado?
Hiyo ni unajua mimi si mtu namjua. Unajua ni mtu ulikuwa nimeambiwa duka fulani inakaa hivi.
Mtu mwenyewe alikuwa anajuana na kamacha, si wewe.
Eh, alikuwa anajuana kamacha. Sasa wakati nilifika hapo waliongea na simu, mzigo imefika iko hapa. Na mimi hiyo story ni kama kamaliza.
Then so nauliza, so far tangu arise hiyo story tena, tangu akujie gari, umejaribu kutafuta huyo mtu?
Sikujaribu kumtafuta, nilikuwa najaribu kuongelesha kamacha.
Mbona?
At least kwanza unajua shughuli sasa akili sasa haikuja.
Uko na namba ya huyo mtu?
Ah, mimi sina namba yake.
The first thing unafaa kufanya, ungefaa kufanya, lakini I know kama kamacha alikuja, kama ni yeye, I know her.
Mm.
Asha maybe ule mjamaa asha amemficha ama nini, but you can recognize his face ama hizi nini,
Mm.
Mm.
anything yake, sura nini na nini.
Ni kama naweza.
Ama kulikuwa na witness hapo aliona ukidrop mizigo.
Unajua sasa
Sio obvious kama ni mizigo mingi zilitolewa na watu kwa gari ama
zilitolewa na watu, lakini unajua ni wale watu wanachukuliwanga tu hapo nje wa mtaa.
Mm.
Sasa si mtu unaweza
Alafu still now pia kuambia mtu atestify ni ngumu.
sana.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Sasa I think the only way out ni to a report. Mm? Then they agree, they agree. They agree, utakuwa ukimlipa.
Si ndio nilikuwa nasema ningepata mtu maybe amuongeleshe, si lazima hata tuende mastori na koti, naweza ongea tu kivyetu, tuandikane agreement, hata kama ni mtu wao mwenye atakubali tu, hata kama ni wewe, hata kama ni nani.
Mm. Me for one, najua ataruka futi 10. Me for one najua
Sasa tunaweza tu.
Nitaruka futi 10. Sasa unless atafute Baba Albanus.
Sasa naye Baba Albanus, unajua mimi na mimi hatusikizanangi, labda wewe maybe nikutume ende unisaidie kumuongelesha maybe labda.
Mm.
Sasa mimi kusema ukweli
We?
sijui nifanye aje.
Shem, we'll talk about that one, tutajua venye tutafanya, but
Mm,
Mm.
at least ume speak out. That is
Yeah, it is good. It is good umeongea.
kitu mzuri. Tangu ile wakati wa DNA hapo umenyamaza kabisa.
mm,
And I like the way unajipeanga shughuli.
mm,
Unajua mwanaume ni yule anajipea shughuli bila kushinda kinini.
mm.
So
Unajua sasa ukitegemea kwenyu,
yeah,
Mm.
unajua ile kitu imekupanda kwa mgongo, wewe ndio unajishughulikia.
Mm.
true, true.
Mm.
Sasa hakuna haja kushinda na shughuli za watu sana.
Ni kweli.
Yeah, kweli, kweli.
Sasa mimi sahii na hustle hustle mtaa, nafanya fanya Watu wananipea tu skodi za welding, choma milango, dirisha, hizo vitu.
We, msichana ameamua.
You don't give up.
Don't, don't, don't.
Just keep on focusing and doing what makes you happy. Ama what can make your family happy. God is there with you.
Sasa mimi naweza kutuma pia maybe kama unaweza muongelesha, je, niongeleshie yeye tukuje tuagree kama naweza mlipa tu kidogo kidogo maybe. So ni pesa mingi lakini si ni kesi ni kuongea. Kila kitu ni kuongea. Maybe anaweza kubali anipee gari.
Kwa hivyo akiweza kuja hapa naweza kupigia simu alafu kuja uone.
Unaweza
Akikuja hapa na agree kuongea na wewe, naweza kupigia simu.
Kama ata agree, mimi sina shida, nitakuja tuongee tuone tunaweza fanya nini.
We,
Sure. Muda wangu wa nini unaninyima kuendelea kuongea mengi, but at least you've spoken your heart ama you speak your heart out and nimekusikiza, kila mtu amekusikia.
relax.
We'll try to see what we can do.
Ni sawa, ni sawa basi.
Sawa. Yeah, just keep on moving. Life must go on no matter what.
Ni sawa.
Mike, mom, asante sana kwa kumsikiza.
It has to.
Wewe unajua kila kitu unaitiwa. Sijui utakuja kuwa ule madamu wa Citizen anaitwa nani?
We?
Mwana wote. Shukran sana my people. Hapo ndo nitaekea kikomo. I hope mmesikiza mashida ama maneno ya bwana Shem, and I hope that you've taken it positive, you've understood him, and at least you're gonna leave some comments down there to try kumsaidia in advice and kumencourage.
Encourage him.
He has been a good man. The moment alikuja hapa akiexpect mtoi wake and venye kulienda, God is with him. I still believe that. One Kenya, one love.